Ndoa ya dada yake DULLA MAKABILA, Amina Vikoba, imeingia shubiri, imevunjika. Sasa hili ameliandika mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweka picha yake, alafu kwa pembeni akaonyesha talaka ambayo amepewa. Na talaka hii imetolewa mahakamani kwa hiki ambacho kinasomeka hapa. Kwa hapa juu imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mahakama ya mwanzo ya wilaya Temeke. Na hapa kwenye talaka kwa chini kumeandikwa jina la mdai Amina Ahmed Mzee, jina la mdaiwa Emmanuel John Mwakile, alafu ikaandikwa hati ya talaka kufuatia ombi la Amina A Mzee ya kuvunja ndoa yake na Emmanuel J Mwakile. Mahakama hii imeridhika kwamba ndoa kati ya Amina na Emmanuel iliyofungwa mwezi hapa hawajaweka, imevunjika kiasi cha kuto kurekebishika. Kwa hiyo mahakama hapa kidogo kumewekwa muhuri, haisomeki vizuri. Lakini mwisho kabisa kuna sahihi imewekwa hapa, alafu maelezo kwa chini, jina la mume Emmanuel Mwakile, makazi Mbezi, anwani ya makazi imewekwa hapo, simu imefichwa. So huku chini ni majina tu ya mume na mke. Kwa hiyo Amina Vikoba ametokea hati ya talaka ikionyesha kwamba yeye na mumewe Emmanuel ndoa yao imevunjwa, haipo tena, na mahakama imethibitisha hilo. Sasa baada ya Amina kuweka hati hii ya talaka, kwenye caption ameandika bismillah, alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa mwaka mwingine na maisha mapya. Mimi Amina Ahmed rasmi sio mke wa mtu. Shetani anapotupa majaribu, basi Mwenyezi Mungu hutuonesha njia ya kushinda vita hiyo. Binafsi nina furaha sana kwa sababu nimepata amani na utulivu wa moyo wangu. Jamani, ndoa zina changamoto sana, tunavumilia sana na inafika hatua tunachoka. Kama isemavyo dini yangu pendwa ya Kiislamu, mnaoana kwa amani na ikifikia hatua mmeshindwana, basi iwe kwa amani. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yangu yaliyopita ya ndoa, na ninapenda kumuomba Mwenyezi Mungu anisimamie na anifanyie wepesi kwenye maisha yangu mapya. Amin, insha Allah. Alafu mwisho hapa akamaliza kwa kuandika kubwa la maadui siwa binti Kikala, Amina Vikoba. Asanteni mashabiki zangu, endeleeni kunisupport na mimi nawaahidi sitowaangusha kwa uwezo wa Allah, nawapenda sana. Kwa hiyo ndio hivyo, Amina Vikoba dadake DULLA MAKABILA, ndoa yake chali, Jini Mkatakamba amepita hapo na ndoa ndio hivyo tena haipo. Ametuwekea hati yake ya talaka na mahakama imekubali, imeridhia ndoa hii ivunjike, na basi yeye na mumewe sasa hivi kila mtu ameshika njia yake, na hivyo tena kubwa la maadui sasa hivi hayupo kwenye ndoa. Bila shaka mwaka umeanza vibaya kwa sababu kwa upande wa Wolper na Rich Mitindo pia kule kuna sintofahamu kwenye ndoa. Amina Vikoba pia na ndoa yake ndio hivyo imevunjika, na amesema kwamba ndoa ina changamoto sana, na watu wengi pia wamekuwa wakizungumza kwamba ndoa zimekuwa na changamoto nyingi sana, japo kuna ambao tunaona wana miaka 10, 15, 20 kwenye ndoa na mpaka leo amani ipo. Labda mtuambie wale ambao wana miaka 10, 20 na mpaka leo wako vizuri, wao wanawezaje na inakuwaje pengine wengine wanashindwa kukaa ama kudumu kwenye ndoa? Lakini pia una lipi la kumwambia Amina Vikoba kwa hiki ambacho ameshare na sisi?
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.
Familia.
Tuko live jamani, tunaenda sasa kwenda kuichana talaka.
Na talaka lazima ichanike.
Talaka enda kuchanwa.
Talaka shoga yangu inachanika ndugu yangu. Na tumekutana timu Uswahilini.
Wewe ndugu zangu, mbona ndugu zangu mmeshangilia mimi kuacha
Wenye uswahili wetu.
Haya fadhali bwana, bwana kwa tatu mpendi.
Bwana mwenyewe alikuwa anatutesa bwana.
Bwana Mnyakyusa, eh?
Bwana atupata mpaka seti.
Hataki bwana anapiga na boda kama vile nili John Cena.
Mwenzangu. Hapo sasa
Ila ndugu yangu tuna furaha ni Dazu. Ndugu yetu kaachika lakini kanenepa, anang'aa.
Mwenzangu ana nuru.
Ndugu yetu kirosheni kiendezo mpaka asubuhi mchana jioni.
Alikuwa anapaka mafuta ya mdimu. Sasa hivi ananunua losheni 50,000 chezea.
Unafanya mchezo nini wewe? Tuko live jamani, tunaenda sasa kwenda kuichana talaka.
familia.
Na talaka lazima ichanike.
Talaka enda kuchanwa.
Talaka shoga yangu Inachanika ndugu yangu. Na tumekutana timu Uswahili.
Wewe ndugu zangu, Mbona ndugu zangu mmeshangilia mikwaji?
Uswahili wetu.
Haya fadhali bwana. Bwana kwa tatu mpendi.
Bwana mwenyewe alikuwa anatutesa bwana.
Bwana Mnyakyusa.
Bwana atupata mpaka seti.
Hatutaki. Bwana anapiga na boda kama vile nanili John Cena.
Hapo sasa
Ila ndugu yangu tuna furaha ni Dazu. Ndugu yetu kaachika lakini kanenepa, anang'aa. Ndugu yetu kirosheni kiendelee mpaka asubuhi mchana jioni.
Sasa hizi ananunua losheni 50,000.
Unafanya mchezo nini wewe?